Huyo ndo analeta zile siasa za ukabila, si ndio? Na ndio anawatia chuki, mnasikia vijana wanaanza kuteta hapo chini. Mimi nataka kumwambia hiyo upuzi, my friend, utoleta Mombasa. Hiyo upuzi utoleta Mombasa. Tumekunyamazia kwa muda mrefu, lakini wakati wa vipindi umeisha. Kama unataka kuleta vipindi, nenda KTN upeleke vipindi huko. Watu wa Nyali hawataki vipindi, wataka maendeleo, si ndio? Kuna kijana yoyote ameandikwa kazi na huyo jamaa hapa? Kuna kijana ameandikwa kazi ndani ya Maweni, Kongowea, Ziwa la Ng'ombe, Kadzandani? Hakuna, si ndio? Eh? Sasa niwaulize, hizo kazi wazipeleka wapi yule akipata? Wapeleka wapi? Eh? Ye kila akija, oh, sijui ninadozia, sijui nitasema, niseme, siseme. Hayo si ni mambo ya wanawake hayo. Wewe mwanamume ukija njoo useme kama una kitu, si ndio? Ati oh, niseme, siseme, nitasopoa, sijui jicho pevu. Mimi namwambia jicho limeoza hilo. Jicho limeoza lijaoza? Jicho limeoza lijaoza? Sijasikia bado. Jicho limeoza halijaoza? Sasa hiyo upuzi, my friend, utatuletea hapa, utapeleka kwenu huko. Hawa vijana wanataka kazi hawa, hawataki gumzo. Wewe unaenda unapotea miaka 2, alafu ukija waja na vipindi hapa. Oh, sijui leo tukiangalia ndani ya Nyali, hili ni jambo la kusikitisha sana. Mombasa mzima mihadarati mingi sana yako ndani ya Nyali. Ni kweli ama si kweli? Alafu wewe wajifanya sijui jicho nini, si ufanya hiyo kazi kama ulikuwa wafanya. Utuambie ni nani anauza mihadarati hapo ndani ya Nyali? Eh? Unajua, wacha hayo mengine tutakuja kuongea huko, lakini nampatia warning, my friend. Wewe unajua hapa utoshi, my friend. Si umeona vile leo nimekimbia na nyinyi kutoka Nyali, si ndio? Mumeona mjaona? Na ikibidi hata sparring pia niko sawa, ama mwasemaje?